Ni sehemu ya tatu msikilizaji, na tunasonga mbele. Tumeona ya kwamba Mbiti amekutana na, naweza kusema nani, kuna dada anajiita Tatalizer. Binti anajiita Tatalizer. Sasa na Mbiti anaonekana ni kama kutokea kuvutiwa naye sana huyu Tatalizer, mtoto wa Kiarabu. Okay. Sasa tukumbuke pia yupo kwenye wakati ambao ni yupo na mtoto wa bosi. Sasa mtoto wa bosi naye ukaribu huu unaonekana ni kama ni watu fulani ambao wanajiandaa kuwa wapenzi, lakini anatokea Mwarabu mmoja anakuja kujitambulisha kwa Mbiti, anaitwa Tatalizer. Sasa tulipoishia sehemu ya pili ni kwamba tayari Mbiti alitoka kumpeleka yule mtoto wa boss ambaye ni Tatam, alijiita hivyo. Sasa baada ya kumpeleka, kwa sababu alikuwa ametoka kupata chakula, na ile wakati anarudi Mbiti akawa amemuona yule Mwarabu barabarani. Kwa hiyo akaona ngoja aende akazungumze naye na wapige story mbili tatu na mfahamu, na hata ikiwezekana mpatie lift. Kwa hiyo Manzi alijitambulisha naitwa Tatalizer. Ili jina hili ukuta hata ni jini. Kwa hiyo ndio tulibaki tunaulizana kipi kitakachoendelea mara baada ya Mbiti pamoja na huyo mdada wa Kiarabu Tatalizer kuingia kwenye gari. Je, safari yao ilikuwaje? Karibu sana msikilizaji, langu jina ni Lucas Lumbasi. Asante sana kwa uwepo wako sehemu ya tatu. Mungu akubariki sana, na nasema nakupenda sana msikilizaji. Kikubwa tu afya na uzima ni jambo la msingi sana. Sawa eh? Yes. Sasa bwana aliingia kwa gari na mimi nilianza kuendesha, na aliposema yeye mi tayari nilipafahamu. Yaani aliposema nataka kwenda sehemu fulani nilipafahamu. Alikuwa ni mtulivu sana, macho yake yana hofu muda mwingi. Nilimtazama kiwizi na yeye alinitazama na kusema ya kwamba Mbiti, right? Nitabasamu na kusema ndio, naitwa Mbiti. Wewe unaitwa nani? Alinitazama kwa muda na kusema naitwa Tatalizer. Nilishangaa hata kusema ya kwamba leo ndo mara ya kwanza nasikia jina hili. Huyu binti alitabasamu, Mungu wangu. Alipotabasamu sasa ni kama uzuri wake uliongezeka hivi mara 100 zaidi. Nijikuta natabasamu na kusema ni mzuri sana. Binti akasema wewe pia ni mwanaume mzuri sana, na hata mimi najua hakuna mwingine ana jina kama la kwangu, dunia yote nipo peke yangu. Nijikuta nacheka. Alicheka kidogo na kusema ya kwamba sasa vipi kuhusu wewe, umesema ni Mbiti. Sasa hebu niambie Mbitiaza au Mbitiazi, wacha nikisie. Ninavyokuona wewe ulivyo utakuwa unaitwa Mbiti yapi eh? Nilishtuka. Nilishtuka na hata yeye mwenyewe alijua hilo. Akaniuliza mbona unashtuka hivyo? Nikamuuliza kwa kumtazama, unayafahamu haya majina? Nini maana yake? Alitabasamu na kisha alisema ya kwamba nimeanza kukumbuka sasa. Ubarikiwe sana. Hebu nishushie tu hapo Mbiti yapi. Nilimtizama na alinitazama kwa uzuri na sauti yake akasema ya kwamba mama yako lazima anajua kwa nini Mbiti. Hawezi kukuita tu, lakini nakushukuru sana. Msalimie sana rafiki yako mzuri. Basi aliniachia namba yake ya simu. Nitazama ile namba, haikuwa hata namba ya Tanzania. Nilitamani kumuuliza kitu, tayari alikuwa ameondoka zake na amepotelea mtaani. Nilijiuliza Mbitiaza, Mbitiapi na yeye Tatalizer, majina mabaya mabaya kama nini. Nilijikuta natabasamu, maana yeye akitamka ni zuri sana. Anatamka hiyo Tatalizer vizuri sana. So nijikuta nasema ya kwamba ni binti mzuri, kumbe amepotea maskini. Ndio maana alikuwa na hofu sana. Mungu anaumba watu jamani. Du, msichana ananukia mpaka raha. Basi niliwasha gari yangu na kuendelea na safari yangu. Safari ilikuwa ni uelekeo nyumbani kwangu. Niliendesha gari kwa muda, maana mimi kwangu ni mbali kidogo. So nilipofika tu hata sijashuka, ujumbe uliingia kwa simu yangu kutoka kwa Brianna. Alisema kwamba hello my Tatam, nimefurahi sana siku yetu ya leo, natamani sana kupata nafasi ya kuwa na wewe tena na tena Tatamu wangu. Nina hamu ya kukuona kesho kazini, utapendeza sana. Bila shaka utakuwa umefika nyumbani, na kutakia usiku mzuri, usiku mwema. Mbawa zake Mungu aliye juu zikufiche, adui asikukamate. Nitabasamu tu.
Na kisha na mimi nilijikuta najibu ya kwamba Tatam. Nikiona jina hili na tabasamu tu. Brianna, asante kwa kufanya siku yangu kuwa nzuri. Natamani kutoka tena na wewe. You are so amazing. Napenda vituko vyako. Yani tayari nimesha kumiss my Tatam. Msikilizaji, ilikuwa ni kama sehemu yangu ya furaha. Nilitabasamu, basi nikawa nashuka ile nitoe sasa mizigo yangu, nimemaliza nini, nifunge vizuri milango ya gari. Ile sehemu aliyokuwa amekaa yule Mwarabu Tatalizer, niliona mkufu kama ule wangu wa ajabu. Nilishtuka na kuachia mifuko yangu. Taratibu niliushika. Ni mkufu wangu vile vile. Una picha ya mnyama ambaye sasa hivi najua huyu ni mnyama gani. Nilitetemeka. Mkufu huu umetokea wapi? Kama ni Tatalizer, ameutoa wapi? Maana hata mimi mwenyewe kwenye uhalisia sina, ni ndotoni tu. Na una maajabu, sasa umetoka wapi? Vile nimeushika sasa, kila kitu hapa kilikuwa tofauti. Niliona vitu ambavyo vilinitisha kwanza. Upepo mkali ambao hata sijajua kwa nini kuna upepo mkali namna hii. Nilitazama huku na kule, ila ndio kwanza upepo ulikuwa sio wa kawaida. Nijikuta naogopa. Ule mwanga ambao usiku huwa sikuwa nauona tena. Yaani ni giza sana na taa zinawaka, lakini huwezi kuamini taa zimemezwa na giza. Hata ninaogopa sana. Natetemeka na zaidi sasa. Yaani ni sauti za ajabu tu, sauti ambazo siwezi kuelezea. Sauti na milio ya kutisha. Sasa sijui kama watu wote hii siku walikuwa wanasikia hii milio au ni mimi tu. Alafu kingine ni mwili wangu. I say da kuna joto, lakini joto lililokuwa kwa mwili wangu sio la kawaida. Mpaka naloa kama namwagiwa maji, huku natetemeka vibaya mno. Alafu sasa ile sauti yangu ambayo najibizana nayo ilicheka kidogo na kusema ya kwamba Mbiti, acha ujinga, ingia ndani tafadhali. Nilishindwa hata kuuliza kitu chochote. Nilinyanyua mizigo yangu na nikiwa na ule mkufu mikononi mwangu niliingia ndani. Nilipoingia ndani nilihakikisha nafunga milango na madirisha kuhakikisha na kuwa salama. Nilikuwa na hofu sana kusema ukweli. Haya mambo ni mambo ambayo mimi sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Ule mkufu bado nimeshika mkononi, niliutazama, unang'ara vizuri sana. Nilishusha pumzi, nilianza kupata nafuu. Na vile sasa ndani ya AC kidogo walau nini? Niliinuka na kutazama nje, kukawa tu kawaida. Nilijisemea tena ndani ya moyo wangu, nini kinachotokea kwenye maisha yangu? Mbona sielewi? Asa sauti ilinijibu ya kwamba hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Yaani kila kitu kipo sawa. Na sasa ni muda wa majibu yako yote Mbiti. Mbiti umekuwa sasa. Utafurahia maisha kuliko ulivyowahi kufikiri. Nijibu tena kwa upole, tayari nafurahia maisha. Nina kila kitu na kesho naanza maisha yangu mapya kabisa. Hii sauti ilicheka na kusema kwamba hujanielewa. Bado kidogo sana utanielewa. Sasa ni usiku sana Mbiti, pumzika ili kesho wahi kazini. Nilikuwa naona nachanganyikiwa msikilizaji. Unajua nilitazama tena huo mkufu, nikasema ya kwamba mkufu mara zote unakuwa shingoni mwangu ndotoni. Unafanya mambo mengi kwenye ndoto. Siwezi kuwa nimechanganya. Mkufu ni huu, yani mimi sijachanganya mahali popote. Sasa umefikaje kwa Tatalizer? Yule binti ni nani? Na ametoka wapi na anataka nini? Kwa nini nimekutana naye sana leo? Ni kweli alipotea? Mbona kama ninapata hisia tofauti? Nitabasamu na kusema ya kwamba hapana, lazima nimfahamu na atanielezea kuhusu huu mkufu walau nijue nini kinaendelea. Hata sielewi kwa nini na hofu. Oh Mungu wangu, nini hiki? Basi niliingia chumbani na ile mizigo yangu, ule mkufu niliuweka mahali kwa kutundika. Basi nikawa natazamana nao kabisa. Kadri natazamana nao nazama kwenye kuupenda namna jinsi ulivyo mzuri. Sijui mimi akili yangu hata ilikuwa inawaza mambo gani wakati huo, lakini nilipokuwa nautazama nilikuwa nafurahia sana. Yaani ulikuwa ni mzuri. Nasema hivi tangu mwanzo, lakini unajua mkufu bwana. Kwanza nilianza kukumbuka baadhi ya matukio ambayo niliwahi yatenda kupitia mkufu. Nijikuta nauliza kwamba ina maana ndio huu. Niliutazama na kusema huu hapana, sio wangu, ni wa yule binti Mwarabu. So nilianza kupanga vitu vyangu na kujikuta sasa namkumbuka Maitatam aliyenipa jina jipya. Nikacheka na kusema Brianna ni mcheshi sana. Anapenda sana kusali. Anawezaje hata sijui, yani haendani kabisa ni. So niliinuka sasa na kwenda kuoga na kurudi zangu kitandani kulala.
Sasa nikiwa hapa nikawa najaribu kumkumbuka Brianna. Natabasamu tu. Ni msichana fulani hivi mwenye ushawishi sana. Ni mzuri. Yaani sijui, yani nilikuwa najaribu kumkumbuka vile tunalishana, tabasamu tu nini. Nikiwa nawaza hivyo nikaanza kumkumbuka Tatalizer, namna alikuwa ananitazama. Haraka nikainuka na kuchukua kadi yake aliyonipatia. Namba yake ni namba ambayo sio Tanzania. Yaani ukiniuliza nje hata sijui kiukweli. Nilimpigia akawa hapatikani kabisa. Niliamua kuisave hii namba ili niione WhatsApp. Niliona ni ameweka tu picha ya mkufu. Nilijikuta nitabasamu, nikaacha na ujumbe pale ya kwamba hi Tatalizer, Mbiti yapi? Nilishusha pumzi na kusema ya kwamba msichana mzuri sana wewe aisee. Inakuaje sasa ni sijui nini nataka kinatokea. Tatalizer, Brianna. Hapana, ukiniuliza nitakwambia moyo wangu nampenda sana Brianna. Lakini hisia zangu zote zipo kwa Tatalizer, wakati mimi na swala la hisia za mapenzi ni vita. Wote tunafahamu kuwa mimi hata mapenzi mpaka umri huu sijawahi kufanya hata mara moja. Hata ile habari ya chuo mpaka leo sijui wale wakina dada walikuwa wanafanya na nani na wapo wapi sijui. Sijawahi kuwasikia mimi. Yaani mimi sijawahi tu kuwa na hisia za mapenzi. Na hii ilikuwa hainisumbui kwa sababu sijawahi kuwa nazo na sijui ni nini. Kwa hiyo nipo naishi tu, ndio maana hata kuelewa kuhusu mapenzi inanipa ngumu sana ndani ya moyo wangu. Sasa nikiwa naendelea kutazama ule mkufu, nilizidi kuzama kwenye kumbukumbu, yani ya kumkumbuka Tatalizer. Namna alivyo mzuri, ni msichana mzuri sijapata kuona. Lakini kwa ujumla huyu Mwarabu ni mzuri du. Sasa pale pale usingizi mzito ulinichukua. Nilipopata usingizi tu nilianza kuota nipo zangu hapa chumbani. Tatalizer ananiita kwa mahaba na sauti legevu kwamba mume wangu kipenzi, upo wapi? Nilitikia kwa haraka, mke wangu nipo chumbani. Alafu alinijibu, oh, unakuja mume wangu. Nilitabasamu. Hapo nikiwa sasa nimejilaza kitandani na boksa yangu tu. Mara aliingia huyu Mwarabu wangu. Aliingia akiwa amevalia nguo ya kulalia nzuri sana. Nguo hii inaonyesha mpaka mwongo wake ndani. Sasa mimi hapa Mbiti bwana ndio niliuona wanaume wangu. Nilichanganyikiwa kabisa akili yangu. Nilikaa kabisa kumtazama nikiwa nimezama nini. Tatalizer alitabasamu akisema ya kwamba tulizana mume wangu. Leo hii mimi ni wako. Mimi ni kila kitu chako. Utanifanya vile upendavyo. Nimejiandaa kukupa raha. Nimtizama nikisema kwamba lakini mimi nilikuwa nataka nimwambie Tatalizer kuwa sijui kitu chochote kuhusu mapenzi. Alitabasamu msichana huyu huku akivua lile gauni lake zuri sana la kulalia. Chumba chote ni harufu yake yeye tu. Sasa aliniambia kitabasamu ya kwamba hapana, wewe unajua Mbiti, tazama ulivyo kwa ajili ya mke wako. Nakupenda Mbiti. Nilikuwa namtazama natetemeka. Namuona mwanamke mzuri sana mbele yangu. Umbo limechongwa likachongeka. Mimi nikitazama ile nguo yake ya ndani ndio kabisa, yani inaziba mbele tu. Yaani akinigeukia nyuma natamani kumparamia. Uzuri wake mimi nashindwa kuelezea. Yaani ni kama mtu wa kuchorwa hivi. Alitembea taratibu kunifuata. Aliponifikia akanigusa mimi, yani mwili wangu wote ni kama ulikufa ganzi. Alikaa mapajani mwangu akiwa mtupu hivyo hivyo. Sasa alichukua mikono yangu na kuweka nishike kwenye nyashi. Nilitetemeka ise. Tata aliniambia kwa upole kwamba taratibu, relax, leo itakuwa mara yako ya kwanza kufurahia maisha na mke wako. Sasa mimi nilikuwa siwezi kuzungumza. Tata alinishika, kwanza alishika shingo yangu kwa nyuma, akaniweka uso wangu katikati ya kifua chake. Mimi nilichanganyikiwa kama yani nipige kelele vile. Alafu sasa yeye akicheza cheza juu ya mwili wangu, Mbiti sasa hana hali. Unajua mimi sikuwahi kumfahamu Mbiti akiwa na hali ile. Nikisema kumfahamu Mbiti nadhani utakuwa umeelewa Mbiti mdogo huyo. Ni ameshiba, ni ana afya, ni mkubwa, ni ameumbika. Hey, yani nikimwona mwenyewe anatetemeka. Mimi sasa nikalazwa kwa kusukumwa kimahaba na kidole kimoja tu. Binti akakaa juu, hakuchelewa bwana, akamchukua Mbiti amsalimie Tata. Wewe nilipiga kelele, hey, nilichanganyikiwa ise. Yaani hata mwenyewe alicheka kwa furaha. Alafu ghafla yeye akawa chini mimi juu. So nijikuta sasa naanza kufanya push up za kutosha na huyo mrembo. Na ninalia na yeye analia. Mimi sikuwa najua ni kitu gani nakosa kwenye maisha yangu. Ilikuwa ni nzuri sana yani. Yaani sasa ninalia na yeye analia. We, kuna kara fulani hivi. Sija hata nizungumze vipi. Mara nilimsikia akisema ya kwamba unaniumiza baby, naumia mwenzio. Hapa sasa hey, tushalia sana. Nilimtazama nikashika nywele zake na kumuuliza kwamba ina maana na wewe ni mara ya kwanza? Alinitazama na kwa kudeka akasema nilikuwa nakusubiri wewe mume wangu.
Nitabasamu nikasema, mimi sikujua mapenzi ni matamu kiasi hiki. Tataliza, utanipa tena na tena? Alitabasamu lakini kwa taabu, maana alisema ana maumivu. Akasema kwamba nipo kwa ajili yako mume wangu kipenzi. Sasa akaniuliza kwamba ni ngumu wewe kuniita mke? Nikasema nakupenda sana, unajua umenichanganya. Yaani hapa nilipo sina hata akili moja kwako. Tataliza, nakupenda, nataka nifanye hivi na wewe mara nyingi sana. Tataliza alisema kwamba utafanya hivi na mimi maisha yako yote. Umependa? Nilijibu sana, nimependa. Basi kwa pole akasema kwamba unataka kurudia tena papa? Nikasema vipi, hautaumia Tata? Alitabasamu akasema kama ni kwa ajili ya kukufanya wewe ufurahie, sijali mimi papa, turudie. Wow, nijikuta natabasamu na hata sikupoteza muda, nilianza kazi. Mpaka sasa huwa najiuliza niliwezaje wakati sikuwahi. Nilifanya vipi mimi sijui, ila ninachojua kuwa nilimchapa Tata haswa. Sasa baada ya hapo nilimkumbatia kwa nguvu Tata na kulaza usingizi. Yaani mimi nililala usingizi mtamu sana. Nililala kwa raha sana mpaka asubuhi simu yangu ilipoita nilishtuka. Niliposhtuka nijishangaa kujiona mwenyewe. Sio tu mwenyewe, kitanda kilivyo sasa ni kimevurugika balaa. Yaani ni kama tu ambavyo nilikuwa naota. Sasa kujitazama na mimi nipo wazi kabisa. Ina maana ilikuwa ndoto. Nijiuliza, kwanza simu iliendelea kuita. Haraka nilivuta box yangu na kuvaa. Niliendelea kutazama kitanda. Wakati sasa natazama niligundua sikuwa naota tu. Aisee, ilikuwa ni uhalisia kwa sababu unajua ule uchafu wa mapenzi wote upo kitandani na hata kuna vitone kiasi vya damu. Nilishika mashuka na tetemeka, nasema ndani ya moyo wangu ni nini hiki? Mbona naogopa sana? Sasa sauti ilisikika tena na ilikuwa ni ya ndani yangu. Ikasema ya kwamba Mbiti, acha ujinga. Jiandae uende kazini sasa. Hongera, ulikuwa na usiku mzuri sana. Sasa mimi kwa pole nikasema kivipi? Sauti ikasema ya kwamba ni kawaida sana Mbiti. Kwako hakuna kitu huwezi. Unaweza kufanya kila kitu. Kila unachotaka ukisema kifanyike ni kinafanyika, ni wewe tu. Nilishusha pumzi. Niliona hii sauti inanichanganya tu. Niliyakusanya yale mashuka na kisha nikasikia tena mlio wa ujumbe kwa simu yangu. Kushika simu alikuwa ni Brianna bwana. Alikuwa ameandika kwamba good morning my tatam. Mungu akufanye uwe na siku nzuri, siku tamu, akuongoze kwa njia zake, akulinde na kukupa kibali kwenye kila kitu. Kama mwanga wa jua unavyong'ara asubuhi na kuchukua nafasi, ndivyo hivyo hivyo na nyota yako iwake. Uwe kichwa wala sio mkia tatam, na kuombea. Msikilizaji, huu ujumbe nilipokuwa nasoma ndio kama nilikuwa napata akili. Nilikuwa naona kama kuna mahali nimepita, nimekosea sana. Nilitazama pale kitandani, akili inakuja ubinadamu kama vile nimekutana na kitu kibaya kwenye maisha yangu. Nilijikuta natazama kitanda na nilianza kulia. Nakumbuka nilia sana. Nikisema nini kinanitokea hiki? So nilipokuwa nalia sasa nikajikuta natazama mkufu. Nilipotazama huo mkufu tu nilianza kuona kila kitu sawa. Nilianza kujiona hata sina sababu ya kulia, badala yake nifurahie. Nitabasamu na kuweka simu yangu pembeni bila hata kumjibu Brianna maitatamu. Mwili wangu mwepesi, sina shida kabisa tena. Yaani na furaha, nimechangamka vibaya mno. Niliingia zangu bafuni huko naimba na kucheka peke yangu. Yaani kama vile yani sio mimi ambaye baada ya kusoma ujumbe mfupi wa Brianna nilikuwa narudi kwenye akili timamu. Nataka niseme hivi, kwenye haya maisha msikilizaji, kuna roho zinaendesha maisha yako. Usinikatalie, naomba tu nisikilize. Ni Mungu anahitajika kusimama na wewe. Unaweza ukawa unafanya mambo ambayo hata wewe mwenyewe hutaki kufanya. Ukishamaliza kufanya tu unajuta, unatamani hata kupasuka kwa maumivu, lakini bado kesho utarudia na roho yako inakwambia kabisa ni sawa, ni kawaida, ili hali wewe mwenyewe halisi unajutia na huwezi kuacha. Unahitaji watu wa kukuelewa na kusimama na wewe, na kwa bahati mbaya sio watu wote hupata bahati hiyo. Wengi wao huishia tu kunyoshewa vidole na kukosolewa. Nisikilize mimi msikilizaji, popote kukutana na ujumbe wenye Mungu wa herufi kubwa, yeyote akitumia ujumbe wenye Mungu herufi kubwa, usipuuze. Mtu yeyote hata awe na dhambi namna gani akakupa ujumbe wenye Mungu ndani yake, usichukulie poa. Usichukulie poa mwanangu. Hata hii simulizi yenyewe unavyosikiliza tu usichukulie poa, maana hujalazimishwa, lakini automatically umejikuta umeisikiliza mpaka dakika hii. Mungu ana njia nyingi sana za kukufanya uvuke hapo. Huo ujumbe Hujakutana nao bahati mbaya. Ni mpango wa Mungu uone ili upite hapo ili ufanikiwe mahali. So usipuuze. Kuna watu kwenye maisha yao hata kumsikia Mungu ametenda hiki na lile hawajawahi. Na kuna watu akisema na kuombea, hiyo ni baraka, usipuuze. Nakwambia hivi kwa sababu pamoja na kutokumjua Mungu kwenye maisha yangu, lakini baada ya kusoma ujumbe wa Brianna kuna kitu kilibadilika. Ni kama kidogo nilijitambua, lakini roho ya ule mkufu ilinifanya nijione sawa. Unaweza kuona ni mkufu tu. Ni saa tu, kumbe kuna roho ndani yake. Aidha umepewa kama zawadi, umenunua. Wewe unachukulia poa tu ndugu yangu. Vinene. Vitu natumia vinene, vitamkie baraka. Nina haraka sana mbele huko tutazungumza zaidi msikilizaji, lakini wacha niendelee hapa. So nilioga na kurudi chumbani kwa ajili ya kujiandaa. Nilianza kujiandaa na kumbuka mpaka namaliza nilikuwa nimependeza sana. Nijitazama kwa kioo na kutabasamu tu. Oh, nilikuwa nimependeza. Brianna anajua sana kuchagua. Huyu manzi anajua sana. Nitabasamu hata nikakumbuka alituma ujumbe afu sijajibu da. Ile nashika tu ujumbe mwingine uliingia nao nilisoma bwana. Brianna aliandika hivi: nakutakia baraka tele siku hii ya kwanza as a boss, big boss, our boss. Mungu akupe hekima ya kutuongoza wote kwa usawa na upendo. More wins my tatam. Nitabasamu na mimi nikajibu ya kwamba habari za asubuhi my tatam. I hope upo salama kabisa. Asante kwa maombi yako. See you. Nilimtumia nikabeba nilichotakiwa kubeba, nilianza kutoka. Nilifika mpaka mlangoni, nilijikuta narudi tena mpaka pale nilipokuwa nimetundika mkufu. Niliutazama nikajikuta na tabasamu. Nilikuwa napata amani sana kuutazama. Akili yangu juu ya huu mkufu bwana. Sijui hata nikwambie nini msikilizaji unielewe, lakini nilijikuta nina ubusu na kisha nilitabasamu nikasema kwamba see you baadaye. Nitabasamu tu na kutoa ile mashuka. Nikapeleka bafuni, nikaacha tu kitanda bila hata kutandika. Nikaa natoka zangu. Unajua vile umependeza afu unajua umependeza eh? Sasa mimi nilikuwa najua nimependeza sana hizi siku kudadadeki. Nilikuwa nimependeza mno. Yaani niliingia ndani ya gari na kuanza safari yangu kuelekea ofisini, yani sijui hata najisikiaje. Nilikuwa najitahidi kwenda na muda huku nikifurahia safari yangu na mziki. Yes, safari na mziki. Sasa nikiwa naendesha na furaha sana, nilianza kumkumbuka Tata na ule usiku ulivyokuwa, yani ninavomwaza da. Nafu najikuta Mbiti anainuka zake tu. Mbiti mdogo yani anakuwa anainuka. Najua hii ni kitu kigeni kabisa kwenye maisha yangu. Mimi sikuwahi kujua kuwa mtu akisema I miss you kuna mambo mengi. Sasa ndio naelewa. Nikana tabasamu tu ndani ya gari. Unaweza kuona sieleweki. Ni kweli kabisa mimi sieleweki. Napelekwa tu mimi, lakini mimi kama mimi najua fika ninampenda Brianna. Huyu Tata alipotokea Mungu ndo anajua. Na amekuja na nguvu sana kwenye maisha yangu. So nilikuwa nimechelewa kidogo kazini, nilipokuwa nimefika watu tayari walikuwa kwa ukumbi wa mikutano. Hivyo haraka nilitembea na nilipokaribia nilijiweka sawa na kuanza kuingia ndani ya ukumbi. Namna nimependeza, ile naingia ukumbi wote ukawa kimya unanitazama. Mbele alikuwepo Brianna ambaye naye amependeza sana kama ambavyo yeye ananishangaa mimi na mimi nilikuwa namshangaa yeye. Vile nazidi kusogea alisimama akitabasamu, nilimfikia na kumsalimia kwa kumpa mkono na kisha nilisalimia watu. Walikuwa wananifurahia tu hata nashangaa. Kikao chetu kilikuwa kizuri sana na baada ya nusu saa watu walianza kutawanyika huku wengine wakitufuata na Brianna yani mimi na Brianna kutupongeza kuwa tumependeza na vitu kama hivyo. Ni sinajua tena eh. So mimi niko na tabasamu tu na Brianna alikuwa akizungumza na watu wengine, mimi ikabidi sasa niende ofisini kwangu. Ile naingia tu simu yangu iliita kutazama, alikuwa ni Tata Liza. Nilipata hamu ya kupokea ile simu haraka sana. Nilipokea tu nilisema kwamba hello, habari yako? Kwa upole sana alijibu ya kwamba salama kabisa, habari yako? Nilimuuliza kwa hofu, vipi unaumwa, mbona unaongea hivyo? Akaguna kidogo tu kusema kwamba oh no, ni uchovu tu. Nikasema oh, asubuhi yote umechoka? Akasema sio vibaya, mbona ni kawaida Mbiti yapi. Nikasema oh, anyway, mkufu hivi ule mkufu ni wako? Akasema oh, kwa nini unasema hivyo? Una maana kuna mtu mwingine anao au una maana gani? Nijikanyaga na kusema kwamba nashindwa kuelezea, ila nimewahi kuwa nao kama ule vile vile. Sasa najiuliza, yani sipati majibu. Tata alichangamka kidogo na kusema wow, walau kuna vitu tunataka kufanana.
Lakini ulikuwa nao kivipi huu mkufu eh? Mimi nilipewa zawadi na ni wa zamani sana. Hakuna mtu mwingine anao zaidi yangu. Mbiti, tafadhali nitunzie mkufu wangu, usipotee, nakuomba sana. Nivuta pumzi nikasema, kwa sababu naupenda sana, ni mzuri, nitautunza. Alicheka kidogo na kusema, wow, unaupenda sana eh? Nikasema sijui cha kusema. Tata kaniambia, okay, upo wapi? Nikamjibu, nipo kazini. Akasema, oh, ningeufuata leo ila nimetingwa, nitunzie tu, hata kama ukitaka kuvaa ni sawa, muhimu upo kwako. Nitaufuata kwa sasa ninafanya kazi ila nitaufuata tu. Kwa hiyo uwe na asubuhi njema. Basi simu ilikata. Nikabaki tu naita hello hello. Mara nikasikia sauti ya Brianna inaniambia, Tatamu, upo sawa kweli? Ni lugha gani hiyo unazungumza? Nilishtuka. Na kisha niendelea kusema kwamba keti tafadhali, haupo sawa, unaongea peke yako vitu vya ajabu bwana. Nilimtizama na kusema hapana, nilikuwa nazungumza na simu. Brianna alinishangaa akasema, yaani wewe si unaona kabisa upo sawa? Simu hii hapa. Aya, ulikuwa unaongea peke yako vitu hata mimi sivielewi. Nilimtazama tu Brianna, maana vitu anaongea hata sielewi. Nilivuta pumzi na kusema ya kwamba nimechoka sana. Brianna alinitazama kisha alisema kwamba sikia Tatamu, relax. Jifunze kujikabidhi mikononi mwa Mungu kila asubuhi kabla hujaanza kazi zako, sawa eh? Nitabasamu kisha aliniambia kwamba nipo hapa kuambia kuwa umependeza sana. Yaani una balaa sana. Kila binti hapa anakutazama wewe tu. Tafadhali waambie Tatamu yupo. Nilicheka na kisha simu yangu iliita. Nilimtazama Brianna na kisha akanitazama na kuuliza kuna nini? Nijibu kwa upole ya kwamba rais anapiga, sijui kuna nini. Basi Brianna alitabasamu na kusema okay, pokea. Nilipokea, nilimsalimia rais na aliniambia kwamba kijana wangu njoo ofisini kwangu. Kwa upole nikajibu sawa mkuu. Basi simu ilikata, nilimtazama Brianna na kusema kwamba ananiita. Brianna akasema, oh, babangu anakupenda sana ujue. Anyway, Mungu asimamie kikao chenu. Utakuja kunisimulia, si ndio eh? Nilisha kutabasamu tu. Nilianza kujiweka sawa na kuagana na Brianna ambaye na yeye alikwenda ofisini kwake. Nilikuwa namtazama tu Brianna. Alifika mbele, alisimama. Nitabasamu na kusema ya kwamba umependeza sana Brianna. Brianna akasema, no, unaweza kurudia tafadhali Maita Tamu? Nilicheka kidogo nikasema Maita Tamu umependeza sana. Alitabasamu na kuendelea na safari. Haya ndio mambo Brianna anapenda na vitu hivi yani vinanifanya yani kila nikiwa na yeye nafurahia sana. Basi taratibu niliinuka na kumfuata rais, nilitembea. Pesa sasa nilipopendeza sasa watu wananitazama. Nilipoingia tu rais alitabasamu na kusema karibu sana kijana wangu. Nikasema nashukuru sana boss. Akasema vipi makazi mapya, unahitaji chochote? Nikasema hapana mkuu, wewe sasa ndio unahitaji uone utendaji kazi wangu. Rais akasema mimi sina wasiwasi wala mashaka juu ya swala hilo, mimi nakuamini sana kijana wangu. Vipi unamwonaje Brianna? Nikasema ni msichana mzuri sana, hongera kwa malezi mazuri. Rais akasema of course ni binti mwenye akili sana. Unajua nimemlea na kumtunza mwenyewe tangu akiwa na miaka 5 mama yake alipofariki. Kwa hiyo ni msichana mzuri sana, lakini anahitaji mwanaume mwenye akili na makini kama wewe Mbiti. Ndio maana nimemweka karibu yako ili ajifunze na kukufahamu pia. Pengine mnaweza kuwa marafiki. Nitabasamu na kusema ya kwamba kiukweli nafurahia kuwa karibu yake, na usijua baba, sio kwamba yeye ndio anajifunza, mimi ndio najifunza kutoka kwake. Ana mambo mengi mazuri, kwa hiyo namfurahia. Basi baba alitabasamu akasema ya kwamba furahia mwanangu, furahia. Mimi ninawategemea na nategemea matokeo mazuri. Kitu pekee sihitaji kutoka kwako ni kuhusu binti yangu kulia. Tafadhali sana Mbiti, kama utaona kabisa huwezi kuwa naye, hutaki kabisa kuwa naye, ni heri ukawa naye mbali. Tena ninaweza kabisa kumweka mbali ili ufanye kazi vizuri. Nisema hapana kabisa, mimi ni rafiki mzuri, tunaendelea kufahamiana na kuahidi tutafanya kazi nzuri pamoja. Mzee akasema oh sawa, afu jana nimekuona wakati mnarudi. Nijikuta nanamisha kichwa chini. Alitabasamu na kunishika mabega akasema kwamba take care of her. Nina yeye peke yake, sina mtu mwingine. Kaendelee na kazi kijana. Basi nilitoka pale nikiwa nimetulia zangu tu. Nilifika mpaka ofisini kwangu. Kitu pekee nilikumbuka baada ya kukaa ni kauli ya Brianna alipoingia ofisini. Akisema kwamba unaongea lugha gani, mbona ya ajabu?
Nishangaa nikisema kwamba ina maana Brianna hakuwa anaona nikizungumza na simu au masiara yake tu. Basi nilimpuzia na kuendelea na kazi. Kwenye kazi sasa mimi ni habari nyingine kabisa msikilizaji. Nilifanya kazi na kwanza na kampuni na wateja ambao walikuwa na mvutano na kampuni. Nilifanikiwa kwa asilimia nyingi sana kuwashawishi ili wakubaliane na sisi. Hii ilinifanya nitabasamu. Nakumbuka hata sikutoka muda wa kawaida ofisini. Na uzuri ni kwamba Brianna anaelewa kazi na urafiki. Alipokuwa anatoka tu alinitumia ujumbe akasema kwamba Maitatam, uwe na kazi njema. Siku ya kwanza kufanya kazi na wewe ilikuwa ni njema sana na nimefurahi na kufarijika sana. All the best. See you kesho. Nilimwandikia nami mimi nipo, bado nipo, nikitoka nitakwambia. Akajibu ya kwamba nasubiri simu yako Maitatam. Sasa mimi nikiona hivyo natabasamu tu. Kikweli nilikuwa nimechoka sana. Hata nilipotoka ilikuwa ni usiku tayari. So nilipofika nyumbani sikusonga huo ugali, maana nilikuwa na mnao sana. Maana nilikuwa nimepanga kwamba nitapita sehemu fulani ninunue nyama nisonge na ugali. Sasa nimefika tu nyumbani na nyama, lakini ugali wenyewe sikusonga. Nilipitiza na nyama chumbani tu. Nilipofika chumbani nikashangaa, mbona chumba kisafi kimepangwa na kutandikwa vizuri kabisa. Nishangaa nikajiuliza, ina maana nilitandika? Mbona sikumbuki kabisa kama nilitandika? Haya mashuka mbona yalikuwa machafu nikatoa? Au nachanganyikiwa mimi? Mbona sielewi? Haya mashuka ndio niliamka yamechafuka na sasa nakuta ni masafi na yametandikwa kitandani. Tena yametandikwa vizuri, kitanda kinavutia. Sasa nilivyokuwa nimechoka nilivuta pumzi na kwenda bafuni. Hapakuwa hata na mashuka. Nilijiambia, hivi siku hizi naota sana ujinga ama inakuwaje naota hata nikiwa macho? Au mimi ndio sielewi. Basi nikanawa mikono yangu na baada ya hapo sasa nikarudi chumbani. Kabadili nguo na kisha nilianza kula zile nyama. Nilikula, nilipomaliza bwana nikaenda zangu kuoga na kurudi kulala. Sikushika hata simu. Nilala mpaka asubuhi ndio niliamka na kuanza maandalizi ya kujiandaa. Niliposhika simu tena nilikuta Brianna amenitafuta na kunitakia siku njema, tena kwa maombi, akisema kwamba good morning my tatam, wewe ni mshindi, wewe ni zaidi ya kushinda, ubarikiwe kwenye kila unachofanya, uwe na kazi njema siku ya leo. Nilibaki kutabasamu tu. Nikaweka chumba vizuri sana na nilipotaka kutoka nikakumbuka kuhusu mkufu. Nikafanya kama siku ya jana, niliubusu. Nilipofanya hivyo ndio nikakumbuka kama sijawasiliana tena na Tantalizer. Niliamua kutembea huku nikimpigia simu. Nilipiga hii simu na haikuwa inapatikana. Niliamua kuweka simu mfukoni na kuendelea na ratiba yangu. Msikilizaji, mimi sio mtu wa simu sana. Yaani mambo mengi hata mtandaoni napitwa sana. Basi nikaendelea tu na safari yangu kuelekea kazini. Nilifika kazini, ile nimefika tu Brianna alikuja ofisini kwangu akiwa na furaha sana. Akasema kwamba oh engineer, wewe ni noma sana. Rais amefurahi sana. Hivi unajua wale wateja ambao kampuni ilikata tamaa wamekubali kumwaga wino tena mkataba wa miaka mingi na sisi, eh? Na ni pesa nyingi sana. Na tena hawana hata muda wa kupoteza kabisa. Kila unayemuona ana furaha sana. Hivi umefanyaje engineer, eh? Umeona sasa ninavyosema wewe ni tatamu. Alikuwa anaongea kwa furaha kubwa sana. Hata nilikuwa na tabasamu. Nilimtizama nikauliza baadhi ya wateja wale wagumu kama wametutafuta. Brianna alisema tayari, ona ona ona, wow, hongera sana. Alikuwa ananionyesha kwa mfumo wa kampuni. Nitabasamu nikasema kwamba huu ni mwanzo tu. Tutawafikia wateja wote hawa. Endelea kunipa orodha tu, tufanye kazi kwa bidii. Basi tujikuta tunakumbatiana kwa furaha kubwa sana. Ilikuwa ni furaha sana kwetu. Wakati sasa namuelekeza Brianna nini afanye ili tuendelee kuwavuta wateja, msaidizi wetu aliingia na alisema kwamba rais anawahitaji. Basi mimi na Brianna tulitazamana kisha tulikubali wito. Na baada ya muda tuliweka mambo sawa na kisha tuliongozana kwenda kwa rais. Mimi na Brianna tunapendeza sana na tukiwa kazini sasa ni kama watu makini sana, kila mtu alikuwa anatuona hivyo. Tukiwa wawili ndio akili hakuna hata kidogo. Yote haya alifanya tufurahie maisha tu kwa namna tunaweza kufurahia. Tulipofika tu kwa rais alitabasamu kisha akasema ya kwamba nimeanza kuona mafanikio mapema sana. Sitaki kuambia namna gani nimefurahi Engineer Mbiti, lakini hii kasi mmeanza nayo nataka iwe kubwa. Endeleeni kuwashawishi wote na wote na nina furaha kubwa sana. Safi sana vijana wangu. Na Brianna, nataka uendane na kasi ya mwenzio, eh? Yaani usiwe sababu ya yeye kurudi nyuma, kwa hiyo mpatie nguvu zaidi na zaidi, kwa hiyo nakuamini sana.
Brian alimjibu babake ya kwamba sijawahi kukuangusha mkuu. Baba alicheka kidogo kisha alisema ya kwamba nilitaka niwaone tu muone namna nimefurahi, kwa hiyo nendeni kaendelee na kazi. Brian alinitazama akatabasamu na kusema hongera sana Engineer Mbiti, you are the best. Nami nikasema ya kwamba kwa sababu unafanya mambo kuwa rahisi sana kwangu, you are the best. Nitabasamu na kutoka tukiwa na furaha sana. Hakika huu ulikuwa ni ushindi kwetu. Basi turudi ofisini, kila mmoja ofisini kwake. Katikati ya kazi nikakumbuka Tatalizer navo niuliza kuhusu jina langu. Sasa nikajikuta na hamu sana ya kujua. Hata nikachukua simu tena na kumpigia, lakini sikuwa nimempata. Nikasema kwa nini hata nampigia, lakini hata nitafuta tu bwana akitaka mkufu wake. Basi niliendelea na kazi. Mchana msaidizi wangu, yani secretary, aliingia na mfuko akasema kwamba samahani boss, madam ameniagiza nilete kwako. Nikasema asante sana, weka hapo. Basi aliweka, na baada ya hapo ujumbe uliingia na nilivuta simu kusoma. Brian alikuwa ameandika kwamba uwe na lunch njema tatamu wangu, pray before you eat. Nitabasamu, mimi nakupray wapi na wapi? Nilimjibu kwamba thanks kwa kujali, hata hivyo nilikuwa na njaa, nashukuru sana tatamu. Alinijibu ya kwamba karibu sana. Basi ndio ikawa hivi, na siku ya pili tena ilipita, siku ya tatu tena ilipita nikiwa na ratiba hizi hizi kufanya kazi kwa bidii na ule mkufu na ubusu. Siku ya nne tena ndio niliubusu, nikautazama na kusema kwamba mkufu huu una bahati sana na mimi, wacha niuvae kabisa. Nilipotaka kuuvaa tu, shingo tena ni kama ilitaka nijinyoshe. Nilisahau kabisa, ila niliuvaa mkufu alafu nikajinyosha upande wa kushoto, ukalia ka, kulia ka, kisha nyuma na mbele hivyo hivyo. Alafu nikajitazama kwa kioo, nitabasamu tu, nilianza kutoka. Ile inatoka tu simu yangu iliita. Alikuwa ni mama yangu. Nilipokea na kusema shikamoo mama. Mama akasema mwanangu, ina maana siku hizi unaweza kukaa hata wiki bila kuongea na mimi kweli? Nicheka nikasema hata sijui imekuaje mama, lakini naomba unisamehe bwana. Niambie unakuja lini? Mama akasema hata sikwambii kweli kabisa, utajua wewe mwenyewe. Alafu nimekumbuka sana mwanangu. Vipi kazi mpya? Basi nilianza kumsimulia huku natoka namna mambo yanaenda vizuri. Mamangu alikuwa anafurahi sana. Nilikuwa na furaha, na mwisho alisema ya kwamba Jumamosi ya wiki ijayo anakuja. Nimuuliza kwa upole, mbona mbali? Mama alinipa sababu na zilikuwa na mashiko. Yupo sahihi, lazima mazingira mazuri haswa kwa nyumba na atakayeishi pale nini, hakikisha kila kitu kimekaa poa. So nilimuelewa vizuri mamangu. Nilimwambia kwamba nakusubiri kwa hamu sana mama, na kuna jambo zuri nataka nikueleze. Mama kwa pole akasema, mwanangu ni jambo gani hilo, si uniambie tu hapa. Nikasema vumilia mama, ukifika tu mimi nakwambia jambo lenyewe. Basi mama ilalamika, wewe mwishowe tulicheka, maana ni lazima iwe hivyo tu. Nami nikaendelea na safari yangu ya kazini, tena nikiwa na furaha sana. Nilifika ofisini, nimeingia tu nikawa nimesimama natazama nje. Simu yangu mkononi, nampigia Tatalizer. Kinachonifanya nimpigie hata sijui nini. Natamani tu kumsikia. Lakini simu ikawa haikuwa inapatikana. Nikajiuliza, atakuwa wapi? Na mbona mkufu wake yani hana mpango nao? Sielewi hata ni kwa nini nimevaa lakini hapatikani. Basi nishusha pumzi, ile nimeshusha pumzi yangu tu. Aliingia mrembo Brianna. Niligeuka na kumuona namna amependeza, nikasema ya kwamba wow, upo kama kawaida yako mrembo, umependeza sana. Akajibu asante, nimekuja hapa kukuonyesha baadhi ya maendeleo ya kazi bosi. Nikasema vipi lakini upo sawa Brianna? Akasema sure, mimi nipo sawa kabisa Maita Tam. Unajua leo nimewahi sana kazini na nilikuwa nimezubalia kazi, basi imenichukua akili yote, so nisamee sana. Lakini unajua ni my handsome boss, umependeza sana. Nilisema muone, mwache mambo yako bwana, njoo hapo unionyeshe. Basi alisogea na akawa ananionyesha. Alinionyesha na alipomaliza nilimpa maelekezo. Hapo sasa tumesogeleana. Basi harufu yake mtoto mzuri ni kama yani ninayo mimi mwilini mwangu. Kumbe ni hapana, ipo kwake yeye. Alikuwa anaendelea na kazi, mimi namtazama tu. Ila anainuka akaniuliza, vipi, mbona unanishangaa? Nikasema napenda namna ambavyo harufu yako naihisi. Akasema thank you so much engineer. Nitabasamu, akasa ananitazama shingoni ananishangaa. Mimi nilijua tu anashangaa uzuri wa ule mkufu. Akasema kwamba Maita Tam, ulikuwa na haraka sana leo, si ndio eh? Nilishika ule mkufu na kusema kwa nini usiniambie hujapenda mkufu wangu?
Alicheka kidogo akasema, mkufu inabidi uoe sasa ili uhudumiwe vizuri kabla ya kwenda kazini. Tazama umevaa kamba ya viatu shingoni. Naona unataka kuchekwa sasa, si ndio? Nilishtuka. Nikajishika shingoni, ni mkufu kabisa. Mimi naona nimevaa mkufu. Sasa ni vipi naambiwa kamba? Sasa nikiwa na ushika ule mkufu, Brianna alitoa ile kamba na kunipatia nishike. Ilikuwa ni kamba nyeusi ya viatu. Nijikaza nisioneshe ninavyoshtuka. Brianna alikuwa anacheka tu. Akatoka zake na kisha mimi nikawa nimebaki pale na shangaa. Nikachukua simu yangu haraka na kuweka kamera ya mbele kujitazama. Mimi nilikuwa na mkufu tena mzuri sana. Nilitazama ile sehemu Brianna ameweka kamba, hapakuwa na kitu. Nilishtuka hata nilisimama, ni kitu gani hiki? Kila kitu kinafanyika mbele ya macho yangu, yani naona kabisa. Nilipata hofu na woga sana. Hata sikuwa najua ni kitu gani kinanitokea kwenye maisha yangu. So nijikuta natoa ule mkufu. Niliushika na kutazama. Vile nazidi kutazama, akili inaniambia kuwa ni kweli mimi nilisahau. Nilisahau kamba ya viatu shingoni na ule mkufu ni upo na tena umenipendeza, sina sababu ya kuvua kabisa. Sasa nijaribu kukumbuka kuhusu kamba. Sikuwa nakumbuka kabisa, kama ilivyokuwa tu kwa kitanda. Kikweli nilishangaa sana. Kitu pekee kilikuwa kinafanya naona mambo sawa ni hii sauti ambayo ninayo tangu nakuwa. Unajua iliniambia nini? Nilisema kwamba Mbiti mwanangu, hata lini unasikiliza watu wengine zaidi yako? Ni wewe peke yako bwana. Hakuna mtu atakwambia kitu na ukaamini. Vaa mkufu wako bwana, upo sahihi kabisa. Nikajikuta nasema, lakini huu sio mkufu wangu bwana, ni mali ya mtu mwingine, na kuaje wangu? Sauti ilicheka ikasema, sio wako. Hapana, ni wako. Labda huyo mtu mwingine atuambie wapi amepata mkufu wetu. Kama uamini, uamuru ukufanyie kitu chochote kile na uone utafanya nini kwa ajili yako. Ni wewe peke yako una uwezo wa kuamuru, na sasa upo kwenye maisha yako. Usikubali kitu kitokee bwana afu ukapotea nini. Muda umewadia. Muda umewadia kijana wangu. Nikasema muda umewadia wa kufanya nini yani? Basi muda najiuliza hivyo, simu yangu ikaita. Tayari niliachana na swala la kuzungumza mwenyewe, nitazama ile simu, nikatazama ule mkufu, nikajikuta natamani kutumia. Niifuatishe ile sauti. Sasa hii kampuni ilikuwa na wateja wengi ambao wameacha kufanya kazi na sisi, na kisha wengine wanadaiwa na wengine kuacha mikataba inaendelea tu. Nilifungua mfumo na kuacha simu endelee tu kuita. Halafu nikatazama ule mkufu huku naongea. Moyoni najua ninachotaka. Nilikuwa namaanisha watu wote ambao kampuni inadai walipe haraka na wakubaliane kufanya kazi na sisi, na dili ni kubwa kubwa tu. Jina langu kazini na ukubwa wangu wa kazi uwe zaidi ya kila mmoja anavyodhani. Nifanikishe mambo yote na kila kitu kiende sawa. Mwenye kampuni ameniamini, basi iwe kampuni namba moja inayozungumziwa hapa nchini. Lakini unajua nini? Mdomoni maneno yanatoka hayapo kwa Kiswahili, msikilizaji. Siwezi kuzungumza Kiswahili kabisa. Sijui hata nilikuwa nazungumza lugha gani kusema kweli. Yaani lugha mbaya sana. Sielewi kikweli kabisa na sijui hata nikwambie vipi. Kadri naongea naona mabadiliko ya mwili wangu. Mfano, sehemu za wazi za mwili wangu zinatoa manyoya ya tofauti sana. Ni kama mnyama ambaye yupo kwa hii picha ya mkufu. Mnyama mwenyewe ni fisi. Alafu sasa uso wangu upande mmoja ni kama unameguka na kuunda kitu cha ajabu. Nilikuwa siwezi kurudi kuwa kawaida kwa sababu nilikuwa nazungumza ile lugha ya ajabu. Na baada ya hapo sasa ndio nilishusha pumzi. Hata ile hali nikawa najitazama naogopa na kutetemeka sana. Niliwasha tena kamera kujitazama. Yaani mimi upande ni mnyama tena mweusi na upande ni Mbiti ambaye ni binadamu. Alafu taratibu nilikuwa narudi kuwa sawa. Nilitetemeka hata nikaachia simu yangu, ilianguka chini. Niliinuka kwa kiti nikawa najitazama namna manyoya ya fisi yanatoka narudi kawaida. Nilisimama ukutani na tetemeka. Mara tena simu yangu iliita. Nilianza kutembea kwa wasiwasi na hofu kuifuata. Nilikuwa najiogopa hata kujigusa. Mimi mwenyewe najua kabisa yani kama ninatisha. Kuokota simu yangu maskini ilikuwa imepasuka, lakini baada ya kupokea simu ilikuwa ni habari njema sana. Watu wakubwa sana nchini tena wa faida, na maanisha serikali inawekeza kwa kampuni yetu. Nijikuta nacheka mara baada ya kukata simu nikisema kwamba ni kweli bwana, nimeweza nini hiki? Nilishika ule mkufu na kusema kwamba sasa mbona sielewi kama we ni mkufu wangu wa ajabu kwa Tantalizer ni? Yaani kwa Tantalizer umefikaje kama we ni mkufu wangu? Kabla hata sijafika mbali msikilizaji, alikuja Brianna mbio mbio, nikamuuliza kwamba vipi kuna nini? Alisema kwamba baba, do I say? Baba ndio maana nakupenda. Yaani ndio kwanza tunamaliza wiki kazini.
Tazama ni kiasi gani umeingiza kampuni. Yaani, fikiria ni kiasi, yaani nashindwa hata kuongea. Tazama habari nzuri kila mahali kuhusu kampuni yetu, kampuni yetu. Hivi unafanyaje? Nitabasamu. Aliuliza kwamba ni habari njema. Upo sawa kweli leo? Nikasema na furaha sana, siwezi hata kufanya lolote. Basi Brian alisema kwamba na kazi nyingi sana, natumaini kesho hatuingii kazini. Vipi? Utanisindikiza mahali? Nikasema wapi mrembo wangu? Akasema sounds beautiful. Nitabasamu kisha Brian aliniambia kwamba ni rafiki yangu wa muda mrefu, alipata changamoto miaka 7 nyuma, kwa hiyo hatembei wala hafanyi chochote. Tangu nimerudi sijamuona. Nikasema oh, vipi wameenda hospitali? Akasema sijui nikwambie nini, hakuna hospitali kubwa hawajaenda mpaka nje. Kuhusu maombi usiseme, mpaka TB Joshua amefika na sehemu zingine kubwa kubwa sana. Mbiti hakuna hata mabadiliko. Nadhani wameenda kila kona mpaka waganga hawajafanikiwa. Nijikuta nasema kwamba natamani kumuona. Kuna siku nilisema kuna watu ni dawa kwenye maisha ya watu wengine, naweza kuwa dawa pengine. Brian alitabasamu akasema ya kwamba muone, so utanipeleka kesho ama? Nikasema bila shaka mrembo wangu. Oh, sorry, my tatamu. Akasema haya, tutawasiliana. Tufanye kazi maana leo mambo ni moto. Msikilizaji, natamani nikwambie kuwa sikuwa naweza kabisa kuwaza kuhusu mambo yanayonitokea. Kuna wakati najiogopa, alafu mara hiyo hiyo naona ni kawaida mimi kuwa hivi kabisa ni. Yaani yote yanayonitokea ni kawaida. Siku hii bwana, kila nilichoamuru kitokee. Sijui kiroho ilifanyika vipi, ila siku hii hata rais alinifuata ofisini na furaha sana. Akaniambia kwamba sijawahi kufanya kazi na kijana wa pekee mwenye bidii na kibali cha kukubalika na kupendwa kama wewe. Mbiti, umefanya kazi kubwa sana. Sijui hata nifanye nini kwa ajili yako. Nikasema asante sana kwa kuniamini, bado naendelea kufanya kazi, nitahakikisha kampuni yetu inakuwa kubwa na ya thamani sana nchini. Huu ni mwanzo tu. Basi huyu baba alinikumbatia kwa upendo sana, alinikumbatia kwa furaha kubwa sana, na alipotoka tu haikupita nusu saa, milioni 3 iliingia kwa simu yangu kutoka kwa rais. Nitabasamu tu, hakika ilikuwa ni kitu cha kufurahisha. Siku hii bwana nilichelewa sana kutoka, sio mimi tu, hata Brianna. Wakati mimi natoka na yeye ndio alikuwa anatoka. Tuliongozana mpaka nje, alinitazama na kusema kwamba engineer, asante kwa kumfanya dadangu kuwa na furaha. Na kuombea sana ili Mungu azidi kukutumia vizuri. Naona wewe ni kibali. Nilimjibu ya kwamba siku nyingine usichelewe namna hii kurudi nyumbani, unanielewa? Alitabasamu akasema asante kwa kujali. Basi kwa sababu kulikuwa kuna baadhi ya wafanyakazi pale, nilimwambia bye my tatamu. Alafu nikashtuka. Watu wachache waliokuwepo maeneo yale walitazamana na kisha Brian alijikuta akicheka tu. Na mimi nikacheka. Akaniambia okay, bye my tatamu. Hasa hao wengine wote wakashangaa, tatamu? Hakuna aliyejali hata. Basi alichukuliwa na dereva wake na safari ilianza, na mimi nikaanza safari yangu. Nilikuwa na furaha sana kusema kweli. Mkufu kila muda naushika. Alafu kuna nafsi nyingine inakumbuka maisha yangu na Brianna. Yaani ni mashindani ya nafsi, hata sielewi mimi ni nini. Wakati naendelea kuendesha nilikumbuka vile nimejiona kwa simu. Mimi ni mnyama fisi. Tangu lini mtu akawa fisi? Tangu lini mtu akawa mnyama? Au nina shida ya akili siku hizi? Au ndio maana watu waliniona wa ajabu tangu hapo awali? Ni kitu gani kinatokea kwenye maisha yangu? Basi huku ninaendesha gari na mawazo ya kutosha, simu yangu bwana uliingia ujumbe kutoka kwa Maitatamu. Aliandika kwamba umetoa siri leo. Huwezi amini na furaha sana. Na unajua kwa sababu yako leo baba amenipatia milioni 2. Kwa hiyo kesho bili yote itakuwa juu yangu. Najikuta nasahau habari za mnyama fisi na waza kuhusu Brianna. Basi nami nikaa najitahidi kumtumia ujumbe. Nikifika sehemu kuna foleni basi naandika. Nikamwambia kwamba wewe 2, mimi 3. Sasa nani wa kulipia bili? Alicheka na kusema oh, basi tutumie pesa za baba. Ese mimi kwenye swala la matumizi ya pesa huwa sijali. Kwenye kutumia sijali, natumia tu na naamini nitapata nyingine. Lakini vita ninayopigana kati ya mimi na mimi nashindwa hata kujua nisimame wapi. So nifika nyumbani, kuko kumetulia sana nyumbani kwangu. Kila kitu kipo safi na ninakuwa na amani sana nikiwa nyumbani kwangu. Niliingia chumbani nikabadili nguo na kisha jikoni. Sikuwa nataka kuhangaika sana usiku huu. Nikachukua mayai tu na sausage zangu, nikaandaa na maziwa fresh nini. Nilikula na nilipomaliza niliingia kuoga.
Basi wakati nikiwa bafuni nikawa nasikia naitwa na sauti nzuri sana, sauti ya Tataliza. Nishangaa nikajiuliza naota au ni kitu gani? Sasa niliacha kuoga ili kusikia vizuri, nikasikia tena naitwa Mbiti yapi? Kwa utulivu nikauliza kwamba Tataliza umefikaje hapa? Sikupata jibu zaidi ya kuendelea kuitwa. Niliamua kumaliza haraka haraka kuoga ili nitoke. Sioti mimi wala sijasikia vibaya, ninaitwa tena mara nyingi sana. Lakini nilipotoka hapakuwa na yeyote. Niliita Tataliza, Tata. Palikuwa kimya. Mara tena nikasikia sauti nzuri na tamu sana ikisema ya kwamba uwe na usiku mwema roho yangu, mwanaume mzuri naye kuhusudu, nakupenda sana Mbiti, pumzika mme wangu. Nilihisi kama nasikia vibaya. Nilipiga hatua tena. Nilihisi kama nimeshikwa mkono na nikawa naelekea upande wa kitandani. Mimi nikalazwa kitandani na kisha nikafunikwa shuka, halafu nilipigwa busu la mdomoni na pale pale usingizi mzito sana ulinichukua. Nikiwa nimelala nijiona nimelala katikati ya pori la kutisha sana. Hata sijawahi kuona pori la namna hii. Tena nimelala na kuzungukwa na fisi wengi sana. Nilikuwa katikati, halafu kuna mbiti mwingine amesimama mahali yupo, yani yupo eneo fulani hivi anatazama anashangaa. Nikiwa nimelala pale katikati nikaamshwa na sauti ya kila siku, lakini siku hii haikuwa na furaha kabisa. Iliniita kwa ukali sana, Mbiti, amka! Nilishtuka nikashangaa na muona yule mzee mzuri amevalia kanzu yake nyeupe safi na inang'ara sana. Alafu namuona Tataliza na yeye amevalia abaya lake zuri sana na kuachia nywele zake zinapepea. Alafu tena kulikuwa na wazee wengine na wamama wengine na watoto wadogo wawili. Hawa watu wanafanana sana. Hata najikuta namtazama huyu na yule na yule nini. Na nikimtazama Mbiti yule aliyesimama kando anashangaa, naona kama anaendana na watu hawa. Kasoro ni kuwa yeye ni mweupe wa kawaida, hana hii asili ya Uarabu, lakini uzuri yani ni kama uzuri wao unaendana kabisa. Nilikuwa nashangaa sana. Huyu baba aliniambia kwamba achana na yule mtu. Yule mtu ndo anakupoteza. Unatakiwa kutii na kunisikiliza mimi tu. Niliendelea kuogopa. Macho yao sasa du ni ya ajabu sana. Nikasema ya kwamba nimekosa nini mimi? Mimi sijui ninyi ni wakina nani na mnataka nini kwangu na kwa nini niko hapa? Basi yule mzee kwa hasira akasema, mkamateni na apate adhabu yake, kwa nini anapuuzia mambo? Nijikuta nalia nikasema ya kwamba nimefanya nini? Kwani mimi nimekosea wapi jamani? Sasa nikiwa nalia naona analetwa Brianna na kundi lingine la watu. Alafu amechoka sana, yani ni kama ameteseka sana. Nilianza kulia nikisema ya kwamba kwa nini mmemchukua jamani, hahusiki, amewakosea nini? Mwacheni tafadhali. Basi Tataliza alisema kwa hasira ya kwamba tangu awali unajua kabisa hakuna mtu anatakiwa kuwa karibu na wewe. Hakuna rafiki kwenye maisha yako, ni sisi tu. Amefikaje kwenye maisha yako? Kwa nini ana nguvu kwenye maisha yako? Sasa leo ni mwisho wake. Hakuna tena urafiki kati yako na yeyote. Na hili litakuwa fundisho, acha kujisaulisha misingi yako. Nilia nikisema misingi yangu? Misingi gani? Na hata sijui mimi ni nani na nyinyi ni wakina nani? Mimi nilimwahidi baba yake nitamtunza na kumlinda binti yake, iweje leo? Kwani nyinyi mnataka nini? Kwa nini mnataka kumuumiza? Huyo baba ambaye tangu nikiwa mdogo niliwahi kumuona wakati ule ambapo nilitaka kujiua na kisu. Nadhani unakumbuka eh? Na sasa ndo namuona tena kwa hasira sana. Alisema ya kwamba acha kujifanya wa muhimu kwa maisha ya watu wengine. Haya sio maisha yako Mbiti yapi. Peleka huyo binti. Nilia nikisema ya kwamba hapana Brianna, hapana. Sasa Brianna akiwa amechoka aliniambia kwamba Mbiti, huna muda wa kupoteza. Mimi hakuna mtu wa kuniua. Hakuna mtu wa kuniumiza. Nimechagua njia moja tu ambayo ni njia ya kweli, Mungu peke yake. Namwamini Mungu atanitoa hapa na atanilinda na atanificha na mbawa zake. Jiombee, upo kwenye hatari sana. Jiombee tafadhali sana, jiombee. Aliposema hivyo tu nilikurupuka kutoka usingizini. Nilikuwa nalia kweli kweli. Nikiita Brianna. Sauti ya Brianna ikawa inanirudia. Nasikia jiombee, jiombee, jiombee. So nilishika kichwa changu, kilikuwa kinaniuma sana. Mimi habari za jiombee sijui kabisa, na wala hata sijui kuhusu kuomba, nasikia tu, yani haijawahi kuwa kwenye maisha yangu kabisa. Nilitulia tu, simu yangu iliita pale nini, kutazama alikuwa ni Brianna. Haraka nilipokea, na nilipopokea tu nilimuuliza Brianna, upo salama? Brianna aliniambia kwa upole kwamba engineer wangu, usiniambie mpaka muda huu haujaamka jamani, ni saa 6 sasa hivi unajua. Nilishangaa na kuuliza saa 6, saa 6 mchana? Akacheka na kusema, haishangazi maitatamu. Unajituma sana kazini, kwa hiyo pole sana. Hata hivyo nilikuwa nakwambia kuwa mimi nimeanza kujiandaa Niambie unanipitia wapi asili tuelekee huko. Nilishusha pumzi nikamuuliza tena, Brianna upo salama? Alijibu kwa upole, nipo salama namshukuru Mungu. Vipi wewe upo salama? Nilishika kifua changu na kusema ya kwamba nipo salama, huku ndani yangu nikisema asante Mungu, mtoto watu upo salama, ni ndoto tu da. Basi nikamuuliza sehemu tunaenda, aliponijibu nikamuelekeza mpaka maeneo ya jirani na kwangu tu, maana tunapoenda ni mbele ya kwangu tu. Basi na mimi niliamka na kuanza kujiandaa. Ule mkufu si utoi shingoni. Yaani upo hapo na wala sina wazo la kutoa mkufu huo kabisa. Yaani siufikiri kwa sababu naona tu ni kawaida. Na hapo kumbuka Tantalizer ile namba haipatikani kabisa, hivyo nasubiri tu anitafute. Hata sikula, nilijiandaa haraka haraka ili nikutane na Brianna nione kama kweli yupo salama. Ndivyo ilikuwa, dereva wake alimleta mpaka hiyo sehemu, akahamia kwa gari yangu. Nilipomwona nilifurahi sana. Nilimkumbatia tukiwa ndani ya gari, akaniuliza kwamba unaonekana haupo sawa leo, una tatizo? Nilisema ya kwamba kukuona una furaha na amani ukiwa umependeza ndio furaha yangu. Basi safari ilianza bwana. Tulifika mpaka hiyo sehemu, nyumba nzuri sana. Lakini baada ya kuingia tu, mwili wangu wote ulibadilika kihisia na macho yangu yalianza kuona watu ajabu. Nyumba ina watu kama wajinga hivyo wanafanya kazi huku na kule. Wengine wanahesabu pesa, kuna majoka makubwa, kuna watoto wachanga, kuna wazee na watoto wa kawaida wamevalia yani nguo chafu chafu tu. Nijikuta nacheka. Na of course ilikuwa ni nyumba nzuri. Sasa nikamuuliza Brianna ya kwamba hivi hapa ni kwa rafiki yako, si ndio? Alinitazama na kusema ya kwamba ni kwao, anaishi na wazazi wake. Vipi, umepapenda? Nilicheka kidogo nikasema siwezi kuipenda sehemu mbaya kama hii. Brianna alishtuka na kusema umesema? Nitabasamu nikasema ni pazuri sana, lakini shida ni moja tu. Hapafanani na vitu, yani hapafanani vitu vingi yani. Msikilizaji, natamani kuongea siwezi. Nitaongea na Brianna nini anielewe mimi? Sina cha kuongea naye. Tukawa tunaendelea kutembea, tulikaribia kuingia ndani, nikaona binti mzuri umri wa Brianna analia. Alinipigia magoti mbele. Nakumbuka aliniambia kwamba naomba niokoe, nisaidie baba ataniua, naomba nisaidie na kuomba. Hasara yangu iliniuma sana. Brianna alisimama na kusema kwamba binti, hivi upo sawa? Nitabasamu nikasema nyumba nzuri sana hii, ni nzuri mno. Brianna alitabasamu kisha alinisubiri na ndio tuliingia ndani. Hii nyumba kwa macho ya kawaida ni nzuri, japo sio kama kwa Brianna, lakini ni kwa mfanyabiashara mkubwa sana. Walifurahi sana kumwona Brianna na Brianna alinitambulisha kama rafiki yake. Nikaona wanaongea habari za hapa na pale nini, mara mambo ya kanisani, sijui jumuiya. Kaanza kuulizana pia kama baba Brianna bado anasali. Mimi sielewi kitu, nasikiliza tu, na mwisho mama alituchukua na kutupeleka chumbani. Aisee, dunia na mambo sana. Shukuru Mungu sana kuwa hapo ulipo, hata kama maisha hayaendi unavyotaka. Mshukuru Mungu. Kuna watu wana maisha magumu sana, tena hawana cha kufanya kwenye maisha. Huyu binti kitandani ni yule, yani niliyemuona hapa binti kitandani ni ambaye alikuwa analia kule nje, anaomba msaada. Ina maana sasa baba yake ndiye amemfanya alivyomfanya kwa sababu za pesa. Na mama yupo hapa anauguza, anajua Mungu ametaka kutokana na hali ya mtoto. Kumbe baba kashafanya ya kwake. Nilishtuka sana kumuona. Na huyu binti akawa ananitazama tu. Brianna alimkumbatia rafiki yake. Huyu binti alisema kwamba nimefurahi sana kukuona, nilikuwa nimekumbuka sana Brianna, unazidi kuwa mrembo. Brianna akajibu ya kwamba nimefurahi kukuona tena, vipi hali yako? Binti alijibu, sijui Brianna, natamani kufa, yani sijui hata, yani mimi nimechoka. Basi niliona hata Brianna anataka kulia. Huyu binti akasema kwamba huyu ni mchumba wako, ni mzuri sana, mnaendana. Basi nitabasamu na kumsalimia, wakati Brianna anatabasamu tu. Nilipomshika tu hakuachia mkono wangu. Brianna aliutazama na kisha niliketi na kusema unajisikiaje? Mbele ya Brianna alisema akitokwa na machozi kwamba nisaidie tafadhali. Sijui alikuwa hata anaona nini, sijui alijua vipi naweza kumsaidia, ila aliongea kwa uchungu na maumivu sana. Mimi nilimtazama Brianna nikasema kwamba Brianna, unaweza kutupisha tafadhali, nataka kuongea naye. Asa Brianna alivyo mpole na heshima, alimfuta machozi rafiki yake akisema usilie, na kisha aliniambia kwamba ukimaliza niite. Basi alipoondoka tu nilimtazama ubinti, nilifumba macho yangu, nilishika mkono wake kwa nguvu na kujikuta ninaanza kuzungumza lugha ambayo sielewi, tena kwa maumivu. Na wakati nazungumza, ile hali ya kubadilika na kuota manyoya ilikuwa inanitokea. Sikuwa naweza kujizuia kabisa.
Machozi alinitoka huku mwili wangu ukiwa tofauti kabisa. Halafu baada ya hapo nilishika ule mkufu wangu, nikaubusu na kwenda kusimama dirishani. Nilitumia muda sana kama dakika 15 mpaka 20 hivi. Nikiwa dirishani nilisikia huyo binti anasema kwa sauti yenye afya, akisema, kaka, nataka kutembea. Haraka nilijitazama, nilijishika sura nikaona nipo sawa. Nilienda kumtazama na kumuinua pale kitandani. Hakuwa na nguvu tena, ila alikuwa anatembea nami namshikilia nini. Huku namtembeza aliita, mama, mama. Hasa mama yake na Brianna walikuja mbio mbio na kumkuta anatembea. Mama alianza kulia akisema kwamba, oh mwanangu, nini kimetokea? Binti alikuwa analia tu na hawezi kuzungumza. Mimi nilimkataza kwa ishara asiseme chochote. Na ambaye zaidi sijui kama alikuwa anaona yale mabadiliko, kwa sababu nimefanya kwa huruma bila kufikiria namna ya kuficha mambo ya ajabu nilionayo. Wakati huo wanafuraha, mimi nilikuwa najisikia vibaya. Nikaona ngoja nitoke ili nijisikie nafuu. Sasa huko nje mlangoni nikapishana na huyo baba mchawi mwenye huyo baba mwenyewe mwenye pesa zake. Nilimtazama na kumvuta, alafu nimwambia kwamba utawaambia ukweli familia yako au nifanye mimi au yani huwe ndio mwisho wako. Alishtuka na kisha nilisisitiza nikasema kwamba una dakika chache sana, unatakiwa kusema ukweli. Sasa ndani sijui nini kilitokea, nikaona mama anatoka. Aliponikuta na mume wake alimchukua akilia huku anasema ya kwamba anataka kuwa na rafiki yake kwanza. Mwanangu ametembea, mume wangu ametembea bwana. Niliwatazama tu, alafu waliniacha pale mlangoni. Ilinibidi sasa mimi nisimame pale ili nijue anamwambia nini. Nikiwa pale nikaona niko kwanza sisikii vizuri. Nikatazama mkufu wangu na kusema moyoni ya kwamba nataka kusikia wanachozungumza. Sasa nikawa mlangoni. Sasa mbiti mwingine, yani yule mbiti mwingine ndani yangu, nilisikia yule binti anasema ya kwamba mchumba wako amenisaidia. Nashindwa kuelezea namna gani, lakini sio wa kawaida Brianna. Alikuwa anazungumza lugha ambayo sijui hata kusikia. Na kwenye kichwa ana sura mbili, yani double face, na sura nyingine ni ya mnyama. Anayo cheni kifuani. Brianna, sikia, mimi nahisi nachanganyikiwa, kikubwa nimepona, lakini Brianna kuwa makini, nahisi kabisa sio mtu wa kawaida, kuwa makini sana. Ni wa ajabu na ana matendo ya pekee sana. Nimepona kwa sababu yake, lakini sio kwa namna, hata sijui nikwambiaje Brianna, lakini namshukuru sana, ila ananitisha. Ni wa wapi? Na yani amwezaje? Kwa sababu watu wengi wameshindwa kunisaidia. Basi niliona wasije wakaongea mambo hata ambayo hayapo. Nilimpigia Brianna na alipopokea nilisema kwamba Brianna, sijisikii vizuri, tafadhali naomba tuondoke, tumwache na familia, utakuja wakati ujao. Brianna akajibu sawa kipenzi. Alafu nisikia anasema ya kwamba ulikuwa unaumwa rafiki yangu. Mbiti ni mtu mzuri sana. Kwanza kilichotokea hata mimi nipo kwa mshangao nashindwa kuelezea. Kwa hiyo tuliza tu akili yako kwanza, tulia. Kwa sasa lazima uone mambo tofauti. Lakini Mbiti sio mtu wa ajabu, ni mwanaume mzuri tu na nimewahi kukutana naye. Ondoa shaka kabisa, nitarudi hapa kwa ajili yako. Nakupenda sana rafiki yangu, nimefurahi kuona ukiwa okay. Basi walikumbatiana. Huyu binti hana afya lakini anatembea, hata mimi mwenyewe sijui imekuwaje. Kuhusu lugha, mimi moyoni najisikia kama ni Kiswahili, ila yanayotoka hata mimi sijui kabisa. Ni kweli kichwa kilikuwa kinauma sana, nilichoka sana, hivyo Brianna alitaka aendeshe. Nilimuuliza, uliniambia huwezi? Alitabasamu na kusema, haina maana sijui, najua ila huwa sipendi tu kuendesha gari, naomba nikuendeshe tafadhali. Basi aliniuliza kwamba afu unapenda mikufu eh? Nikasema una maana gani? Akasema sio kitu, ameniambia umevaa mkufu ila siuoni hata. Nilisema ah, hapana sipendi, afu sina mbona. Akasema amechoka na kuchanganyikiwa, ingia basi utajisikia vizuri. Basi nizidi kuumwa na kichwa. Safari ilianza na mimi nikawa namuelekeza njia. Akawa bado ananiuliza unajisikiaje engineer? Nikasema usijali nitakuwa sawa. Basi akawa tu mpole huku ananiambia kwamba huwa nakutumia vitu WhatsApp, jitahidi kufungua usiwe busy sana. Nisema kesho lazima nifungue au leo hii. Kwa hiyo nisamee mimi na hizi simu, unajua mimi na hizi simu bwana mambo tofauti kabisa. Akasema haya, nimekusamea mgonjwa. Msikilizaji, sio kama nilikuwa tena naumwa kihivyo, ila sikutaka kumpa nafasi ya kuzungumza na mimi. Nataka apotezee tu. Nikamuelekeza mpaka alifika nyumbani kwangu. Tuliingia ndani, ile tumeingia tu Brianna alianza kupiga chafya. Alipiga chafya mfululizo, tena ziliambatana na kikohozi kikavu. Nilimshika nikamuuliza, Brianna, upo sawa? Basi Brianna alinitazama na kuniuliza huku anakohoa mpaka machozi. Akasema, hapa ndio naishi? Nilimtizama na kusema kwa hofu, ndio Brianna, kuna nini? Brianna akasema, sioni kama ni nyumba nzuri kabisa. Hii nyumba ni nzito sana Mbiti. Hafai kukaa binadamu. Yaani kuna namna najihisi mwilini. Naona mwili wangu kabisa upo sawa, vitu vinatembea kwenye mwili wangu. Vishindwe kwa jina la yeye aliye hai kwa ajili yetu. Haupo salama kukaa hapa bila Mungu, unanielewa? Nilimtizama. Nikasema ya kwamba kivipi yani? Mbona mimi naishi vizuri kabisa? Ina maana gani hiyo kauli yako? Basi Brianna aliweka pochi yake chini, akasema ya kwamba Mbiti, tafadhali naomba tuombe. Nishtuka nikasema kuomba? Afu kwanza mimi sijui kuomba Brianna, na wala sio maisha yangu hayo. Aitabasamu akasema ya kwamba hii sio utani Mbiti. Mbiti, unatakiwa kuomba pamoja na mimi. Okay, fumba macho tuombe. Nilimshangaa binti huyu hakupoteza muda kabisa. Nilimuona akipiga magoti katikati ya nyumba na kisha alianza kuimba nyimbo ambazo mimi hata sijui, yani hata sijawahi kusikia. Mimi na mambo ya vitu vya Mungu ni mbali mbali na wala sio vitu ambavyo na, yani I say kwanza kilichotokea siku hii. Msikilizaji, tukutane siku ya kesho tuone hali ilivyokuwa. Yeye Mbiti alivyoenda kwa rafiki yake na Brianna, kuna vitu alivyoona vya ajabu na ameweza kuwa msaada kwa huyo rafiki wa Brianna. Sasa Brianna kuja nyumbani kwa mara ya kwanza, nyumbani kwa Mbiti, anaona kuna vitu ambavyo havipo sawa. Na tukumbuke kwenye ndoto ameshaambiwa akae mbali na Brianna. Wao wana maagano naye Mbiti. Hivyo Brianna hapaswi kuwa katika maisha ya Mbiti. Sasa Brianna yuko hapo nyumbani na anapiga magoti, kaanza na nyimbo za kuabudu na kusifu. Sasa kipi kitakachotokea hapo? Hali itakuwaje kwa Brianna ama hali itakuwaje kwa Mbiti? Tukumbuke Tantalizer ukute yupo sehemu anaona tu. Mimi sijui sana kuhusu Tantalizer, lakini tunavyozidi kusonga mbele utajua zaidi huyu Tantalizer ni nani. Langu jina Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.